Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hakuna hata mmoja uliofutwa. Lengo la serikali imekuwa ni kuijadili upya ili kupata manufaa zaidi. Na mkitaka kuihukumu serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, msiangalie mikataba hiyo inayoboreshwa, angalieni mfumo mpya ambao sasa umeasisiwa. Moja, tumeondoa utaratibu wote wa kutumia Mineral Development Agreements. Sasa hizi wachimbaji wote wa madini wakubwa watapata leseni moja inayofanana na yenye masharti yanayofanana. Hakuna tena negotiation kati ya mchimbaji mkubwa wa madini na serikali. Ni ama anakubali masharti hayo ya leseni au hakubali, kama ilivyo kwa wote. Sasa hiyo ya nyuma, hiyo iliyopita, nayo bado ni halali, na ndio maana tunakaa mezani kujadiliana nao, na ndio maana wasiotutakia mema walidhani katika sisi majadiliano na Barrick tutashindwa kuelewana, na walienda kwenye arbitration na walidai matrilioni ya dola. Lakini nataka niwahakikishie mazungumzo yetu na Barrick yamekamilika, na moja ya mafanikio makubwa katika mazungumzo yetu na Barrick baada ya kumkataa Acacia ni kwamba navyozungumza sasa, Acacia imefutwa na Barrick, haipo tena, na badala yake sasa Barrick wamekuja, tunaunda kampuni ya ubia kati ya Barrick mwenye hisa na serikali ya muungano wa Tanzania, na muda wowote kuanzia sasa tutatangaza kampuni hiyo mpya, na itakuwa na makao makuu Mwanza, na ndio itasimamia mgodi wa Buzwagi, Bulyanhulu na North Mara. Na kesi ya arbitration Barrick wameifuta London, lakini kama nilivyosema, ule mkataba ulikuwa ni wa hiari, hatukulazimishwa, lakini tumshukuru Mungu tumeweza kusimamia na kubadili hayo. Lakini nizungumze mikataba mingine miwili ambayo Watanzania tunaisahau, sababu mkataba haukuwa wa Barrick tu, ila wa Barrick umevuma. Mkataba wa kwanza kupitia mpya ulikuwa ni wa TICTS kule bandarini, ambayo mwanahisa mkubwa ni Hutchison Port of Hong Kong, na huko nilishiriki kabla sijapata nafasi niliyopewa na Mheshimiwa Rais. Tumefanikiwa nini kwenye mradi wa TICTS? Moja, tumefanikiwa kutoka kwenye pango la mwaka la dola milioni 7 zisizoongezeka kwa miaka 15 hadi dola milioni 14 zinazoongezeka kwa 3% kila mwaka. Na kila baada ya miaka 5 mkataba kupitiwa kuona kama zile KPI zimetekelezwa. Kwa kutoka miaka 15 milioni 7 flat mpaka milioni 14 kwa mwaka inayolipwa upfront kila Oktoba na inayoongezeka kwa 3% kila mwaka na kila baada ya miaka 5 review. Huo hauzungumzwi. Wa pili ni mkataba ambao pia namshukuru Mheshimiwa Rais kunihusisha na timu hiyo, na wengi wametoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii kwenye Barrick mliona mimi tu, na niseme wazi mbele yenu leo, hatukuwaficha wale wengine, nikabaki mimi ambaye mwalimu wangu Richard Mabala aliniita Bruce Lee. Shida ilikuwa sio kuwaficha hawa kwa ajili ya wale ambao tumekuwa tuna negotiate nao, kila mtu alitufahamu. Na mimi naamini siku ya kwanza ya mkutano walivaa miwani yenye kamera, walitupiga picha wakamjua kila mmoja. Shida ilikuwa ni nyinyi, maana mngeanza huyu alifeli darasa la 4, huyu hajui hiki, huyu hafanyi hiki. Kwa hiyo pangekuwa na kuzoza. Lakini mkataba wa Bharti Airtel tumefanikiwa, na sitaki kuzungumza kwa sababu nikizungumza hapa unaumiza. Tuangalie mafanikio tuliyoyapata ni kutoka kuwa na 40% mpaka 49, na hizi 9% tumepewa bila kuzilipia. Lakini Kukubaliana na Airtel sasa, hii kampuni mpya ambayo sasa serikali ya Tanzania ina hisa sasa zimekuwa 49, kwamba hatuwezi kusubiri gawio dividend. Kwa maana hiyo kila mwezi kampuni ya Airtel ambayo sasa ni ya ubia kati ya Tanzania na Bharti Airtel International kuilipa serikali malipo ya bilioni 1 kila mwezi kwa miezi 60. Sasa niambie hiyo bilioni 1 ya miezi 60, na tukichukulia kwamba kila kituo cha afya kinachojengwa na awamu hii ni milioni 500 na sio bilioni 2, niambie bilioni 1 ina maana kila mwezi tuna uwezo wa kujenga vituo viwili vya afya. Lakini ndani ya management ile tulikubaliana serikali ya Tanzania itoe Chief Technical Officer. Na kwa wale ambao wamesoma sayansi na uhandisi mawasiliano, Chief Technical Officer ni mtu muhimu sana. Na Mheshimiwa Rais hakutafuta mtaalamu huyo kutoka popote. Alisema yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Vice Chancellor unafahamu ni kijana mdogo, tena alikuwa hata hajawa senior lecturer, alikuwa lecturer pale kwa ICT. Sasa ndio Chief Technical Officer. Na hata siku Mheshimiwa Rais alipompigia simu baada ya kufanya kwamba wewe ndio CTO, yule kijana Vice Chancellor unafahamu hakuamini. So now CTO, cheo kikubwa sana mle ndani, kuonyesha kwamba mafanikio hayo. Na sasa tunaendelea na majadiliano na mikataba na makampuni mengine kama Williamson Diamond, Petra Diamond, GGM na mengine. Lakini narudia tena, kikubwa tusiangalie ile mikataba mipya ambayo tunaibadilisha, tuangalie mfumo mpya kwamba kuanzia sasa wote watapewa leseni, hakuna Mineral Development Agreement. Kila mgodi utatoa 16% ya hisa kwa serikali, kwa wananchi wa Tanzania, zinaitwa free credit, free interest, free credit interest shares. Maana yake ni kwamba ndio thamani umeipa. Madini yetu yalikuwa na thamani sifuri. Sasa tumeyapa thamani kwamba unaanzia na 16. Lakini sasa makampuni yote ya kigeni ya madini yatafungua account zao za benki hapa nchini. Lakini tumekuja na swala la local content, na mzee Mapesa yuko hapa. Local content ndiko ambako Watanzania watafaidika na rasilimali ya madini, lakini huko ndiko kwenye matatizo yanayohitaji uwezeshaji, wale wa uwezeshaji huko, ili wananchi wa Tanzania kupitia local content waweze kufaidika na madini hayo. Na tuliweka kipengele kitamfaa Profesa Fimbo, ingawa sasa ameng'atuka kwenye uwakili wa kwenda mahakamani, na mimi nampongeza sana kwa hatua hiyo na tangazo lake kwamba ameng'atuka sasa. Ni kwamba katika maeneo haya lazima kampuni itumie wanasheria wa Tanzania. Bila hiyo wanasheria hawa wa Tanzania wangebaki kuwa makarani na wabeba mikoba ya wanasheria kutoka nje. Haya makampuni makubwa yangekuja na wanasheria wao hiyo ndani ya local content. Lakini kwenye corporate social responsibility sasa ni hitaji la kisheria, na ni lazima kampuni ikae na halmashauri ya wilaya na wananchi wanaozunguka mgodi kukubaliana. Maana yake nini? Social corporate responsibility haiwezi kuwa kuandaa bonanza. Hakuna tena kuandaa mabonanza. Mabonanza waandae kwa kitu kingine, lakini sio sehemu ya corporate social responsibility.
Subscribe MCL Digital.